Assalamu alaikum. Habari ya wakati huu ndugu zanguni wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Kwetu Sote. Mwalimu Al Habiby Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Wapenzi wafuatiliaji, wapenzi wasomaji, leo nitajikita katika upande wa mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yanaunganisha dunia. Mapenzi ndio yanayoijaza dunia. Kabla watu au kabla ya wazazi wetu hawakutuzaa, walianza kuwa wapenzi, baadaye wanandoa na baadaye wakatuzaa. Kwa lazima kwa namna moja ama nyingine siwezi nikayakwepa kuyazungumzia mapenzi. Na leo nitaelezea mapenzi, habari ya uchumba kuelekea ndoa. Na leo nitaelezea ni wapi utampata mpenzi wako au ni siku ipi, na ni huu mfululizo nitazungumza siku zote 7 za wiki. Yani leo nitaanza na siku ya Jumapili. Ikiwa utakutana na mpenzi wako siku ya Jumapili au mchumba, au utamtongoza huyu mwanamke siku ya Jumapili, au umetongozwa na huyu mwanamke siku na huyo mwanaume siku ya Jumapili. Ikiwa umetongozwa siku ya Jumapili ama umetongozwa siku ya Jumapili, au kama hayo ya kutongozana Jumapili hayahusiani, jina lako liwe limeanzia na W au limeanzia na herufi E au na herufi N. Ikiwa si hawa, aidha uwe ni nyota ya Simba, wale kina Q juu kina nini, aidha nyota ya Simba. Kwa hiyo ikiwa wewe umetongoza siku ya Jumapili au jina lako limeanzia na W, E au N, kwanza mshikilie huyo mwanamume aliyekutongoza au mshikilie mwanamke uliyemtongoza, shirikianeni. Na Allah akipenda mnaweza mkaoana au unaweza ukaolewa kati ya tarehe 23 au tarehe 5 au tarehe 14 baada ya kuwa imetokea haya yafuatayo, na mtafanikiwa. Lakini tabia ambazo atakuwa nazo huyo mwanamke au huyo mwanaume ambaye amekutongoza, huyo mwanaume au mwanamke ambaye umemtongoza atakuwa na tabia zifuatazo. Kwanza, kabla sijataja tabia, aidha mtakuwa mmekutana sehemu, lazima mkutane sehemu zenye mikusanyiko ya watu. Yaani lazima awe amekutongoza mmeonana bichi, tena siku za sikukuu, au kwenye ngoma, au disco, au klabu, maklabu haya night, lazima mtakutana katika hizo sehemu. Na huyu mwanaume au huyu mwanamke atakuwa na tabia ya ulevi, aidha ulevi wa pombe kupita kiasi, au ulevi wa matumizi mabaya ya pesa, au ulevi wa juisi, anakunywa sana juisi, soda. Lazima kuna kitu atakuwa amezidisha, au analala sana usingizi, ama saa nyingine atakuwa na ulevi wa kuongea sana kupita kiasi, au atakuwa ana ulevi wa matusi, yaani pana kitu kitakuwa kidogo hakipo sawa. Lazima jua huyo ndio wife material au mume wako, husband. Kingine asema mara zote hapo mtakapokutana, mwanamume ukimwangalia huyo mwanamke, mwanamke ndio atakayeanza uchokozi, yani atakushawishi ukamtongoza. Aidha atakutazama jicho fulani, atakuminyia jicho, au atakutazama macho fulani hivi. Yani mara zote mwanamke ndio huwa anaanza. Au saa nyingine nguo yake labda itafunuka na upepo, ndio utaanza kushawishika kuanzia, kuna kitu kitamkuta mwanamke ndio kitakushawishi. Yani mwanamke ndio atakaye kushawishi katika hayo makutano yenu. Lakini mwanamke, wewe mwanaume utakapoenda kuzungumza na huyo mwanamke, aweza kumtongoza au kumsalimia, aidha mwanamke au mwanaume atakuwa mkali kupita mwenzie na mwingine atakuwa mpole. Aidha mwanamke atakuwa mpole lakini mwanaume atakuwa mkali, au mwanamume utakuwa mpole wazungumza kwa hekima, lakini mwanamke atakuwa anaropoka, yani anajibu tu. Hii ni tarajio kwamba itatokea. Lakini pia kingine cha kuweza kuzingatia katika hili, mtapanga appointment ya kukutana. Na appointment yenu ya kwanza, wana tukutane sehemu fulani, Lazima mtakutana aidha chini ya mti, na lazima mtakutana karibu na mtaa anayekaa mmoja wenu, yani karibu na mtaa, barabara ya pili na anapokaa mmoja wenu, aidha mke au mume. Lakini pia mtakaa kwenye kibaraza cha nyumba nyeupe, nyumba ya watu. Mtakaa pale, na uweza mkafukuzwa, labda mkaambiwa tokeni, au mmoja wenu akajishtukizia akasema hii si sehemu nzuri. Lakini pia kama si sehemu hizo, kama si karibu na mume au karibu na mke, basi mtaelekea upande wa mashariki, kama ni hoteli ambayo iko upande wa mashariki, kama ni sehemu ya kula chakula upande wa mashariki, hata chini ya mti. Lakini pia baada ya hapo huenda mka baada ya kuwa mmeshazungumza maneno yenu, mnaweza mkaenda kushiriki tendo la ndoa, yani mkazini, aidha chini ya mti ama kwenye kona ya watu, kona ya nyumba, yani au kama si kushiriki tendo la ndoa basi ni kukule, wanasema ile nini ile kushikana, kufanyeje na masalia mengine kama hayo. Anasema na siku hiyo kati yenu, kati ya mume au mke, lazima hawe kafuatana na mtoto wa kiume, mtoto mdogo wa kiume, aidha mwanamke kafuatana naye mdogo wake au mtoto wake, na huyu mwanaume kaja na kitoto kidogo cha kiume, aidha kitoto chake au jirani yake, mdogo wake, na masala mengine kama haya. Lazima mmoja wenu atakuwa kafuatana naye. Basi mkiona hivi fahamu nyie mtaoana, dalili hizi. Lakini nini kitaashiria kwamba nyie mtaoana? Kikubwa zaidi, kikubwa lakini sio kikubwa zaidi, kikubwa niseme ni kwamba huyu mwanamke hatakuwa ni mtoto wa mtu mashuhuri katika ule mtaa au katika nchi ile au katika mkoa ule. Lazima atakuwa ni mtu arwatan fulani, yani anafahamika fahamika. Basi tambua kwamba hapo ndoa kweli itafunguka. Lakini pia ili ndoa itimie, lazima mmoja wenu awe ameacha, yani ameacha ndoa yake au ameachika. Iza bwana ataeleza, bwana mimi nilishia kuolewa lakini nikaachika. Yule mwanaume atasema mimi nilishia kuoa lakini mwanamke akanizingua nikamwacha. Anasema na kama ni mwanamke atakuwa aliolewa na kiongozi fulani au kiongozi wa jambo fulani au mtu mwenye pesa, mwanafanyabiashara, mtu ambaye anaongoza ongoza watu. Lazima awe hivyo. Lakini kama ni mwanaume lazima awe mweupe au ana rangi ya kung'aa, mweusi lakini ana rangi ya kung'aa. Basi akiwa mweupe au mweusi ana rangi ya kung'aa, basi huyo ndio atakaye kuoa moja kwa moja. Lakini pia dalili nyingine za kuonesha kwamba mwaenda katika ndoa, kama ni mwanamume utaona anapenda tendo la ndoa, sasa asubuhi asubuhi. Mkiamka asubuhi, stori zake mambo ya tendo la ndoa, mimi naona baridi, nimefanyaje? Hata kwenye message zake mambo ya sexy sexy anazungumzia wakati wa alfajiri au wakati wa saa moja saa moja jioni kabla ya zana pale au baada ya zana, ndio mambo haya ya mapenzi anazungumzia ule muda. Basi tambua huyo atakuoa. Mapema mapema tu analiamsha, asubuhi asubuhi tu anataka. Lakini pia fanauzu billahi min dhalika. Lakini pia mwanamke anasema tarajia mwanamke kama huyo, kama utamuoa, mwanzo wa ndoa atakuwa na bahati hata katika uchumba, na bahati ya kupata pesa nyingi. Bahati ya kupata pesa nyingi. Na baadaye katika ndoa mwanaume utapata pesa, baadaye zitakata, mwanamke atakuwa anasimamia majukumu yote. Lakini pia dalili kubwa kabisa za kuashiria kama ndoa ipo, kabla hamjaoana katika hayo mapenzi yenu, ipo siku mtashuhudia ajali ya moto. Wanachuoni wanatuambia katika vitabu vyao. Hao pia wasema mwaweza moto ukatokea, gari likalipuka, au mkaona kwa majirani zenu gesi imelipuka. Baada ya hilo tukio, kinachofuatia ujua ni ndoa, ni ndoa. Lakini pia likitokea hilo tukio la ajali ya moto mmeliona au ndotoni mmeliona, basi zitapita siku 5 ndoa itatimia, au wiki 5 ndoa itatimia, au miezi 5 ndoa itatimia, au miaka 5. Yaani tarajia hivyo, masaa 5, siku 5, wiki 5, miezi 5, au miaka 5 itatimia. Lakini pia Watu kama hawa mara nyingi huolewa wakiwa na umri wa miaka 30, 23, miaka 27, miaka 19, miaka 20 pamoja na miaka 17. Hawa ndio huolewa katika umri huu. Lakini pia utaona kabla ya ndoa yao pia tukio kubwa pia ni kupata safari. Na safari hizi mara nyingi zinaelekea safari upande wa magharibi, nchi za magharibi, mikoa ya kimagharibi, sehemu magharibi magharibi. Tambua ndoa hiyo itafanikiwa. Lakini pia kufiwa na wazazi, hasa hasa mwanamke au mwanaume mmoja wao atafiwa na mzazi mmoja, au kufiwa na wazazi wote, hicho kinaashiria kwamba, au kufiwa na mzazi wa kike kinaashiria kwamba ndoa yenu inakwenda kutimia. Lakini pia kabla ya ndoa mtapigana, mtagombana, aidha kushtakiana, mtachukiana, yani magomvi magomvi yale. Lakini baada ya yale kusuluhisha kuisha, ndoa itafungika. Lakini pia kama kuna mtu ana mchepuko kati yenu, mwanamke wa nje au mwanaume wa nje, atamwacha siku chache kabla ya ndoa, atamwacha au atagombana na atabakia kuwa free. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.